Kwa manake wewe unachosikia kwenye sikio lako unasikia matokeo ya huu mtetemeko. Kwa hiyo nikiwa hapa kwenye ukumbi kama huu nikatumia ukingo ambao ni mwembamba, nikiutetemesha ule ukingo, hata kama sauti haijatoka nje, ikitetemeka inazalisha sauti upande wa pili. Si umepata hiyo concept? Tuko pamoja? Kwa unachokisikia unasikia usumbufu wa mtetemeko kutoka kwenye ile speaker mpaka hapa. Kwa ndio maana mimi nikikaa umbali huu kutoka kwenye ile speaker pale sauti inakuwa kubwa, hapa inakuwa ni ndogo, kwa sababu ya ule msuguano wa hizi chembe chembe ambazo ni za hewa ambazo hatuzioni, lakini kwa imani tunaamini kwamba upepo upo kwa sababu tunasikia nguo zetu zinatikisika. Sasa binadamu huyu anasema masikio ya binadamu ziko sehemu tatu: sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Sasa nataka niende, sauti unapokea kwenye sikio la nje ambayo kwenye ngoma yako, ile ngoma inatikisika kufuatana mtikisiko wa hii sauti ambayo ninaongea, hizi chembe chembe zinatikisika. Sasa ule mtikisiko unahamishwa kwenda kwenye sikio la kati ambapo kuna vimfupa vitatu, ambapo vifupa vitatu vinahamisha ule nini? Ule mtikisiko kuingia sikio la wapi? Sikio la ndani. Sasa kule ndio kuna issue ambayo inaitwa cochlea kitaalamu. Kwenye lile sikio la ndani ndipo ambapo kwenye kile kimiminika na kuna vinyeleo. CDC wamesema vinyeleo vile viko kama about 16,000 vile vinyeleo. Sasa ule mtikisiko ukiwa mkubwa, vile vinyeleo vinaanza kupata madhara. Na madhara yake sio madhara ambayo yanatokea siku moja. Ni kama vile speaker inavyoungua. Kwenye video zangu za YouTube wanazifahamu. Yaani speaker ikiungua haiunguagi siku moja, inaanza kubadilika ile rangi yake. Kwa hiyo maana yake madhara vikifika kama asilimia 30 au asilimia around 50, sasa unaanza kupoteza uwezo wa kusikia yale masafa ya juu, ala za juu. Kuanzia kitaalamu tunasema masafa ya 2000 hertz mpaka 8,000 hertz unaanza kupoteza. Kwa hiyo vyombo vyote vya mziki vilivyoanguka kwenye hayo masafa unapata shida. Kwa hiyo kama ndoto yako kijana ni kuwa na studio, utashindwa kubalansi miziki ya watu kwenye studio kwa sababu ya hiyo impact. Madhara yake ni nini? Ndani ya hayo masafa Mungu alivyoumba ndio eneo ambalo kuna kitu kinaita ufahamu. Yaani ili uweze kuelewa mazungumzo yoyote, silabi nyingi, nasema consonant nyingi ziko kwenye hilo eneo la kuanzia 2000 mpaka 8,000. Hasa ya S, yale high pitch. Na Kiingereza kingi kina high pitch. Kwa hiyo unaweza kupata shida kuelewa Kiingereza kwa sababu tu kumbe masikio yako yamepata hizo nini? Hizo changamoto. Sasa kwa sababu jambo hili linatokea kwa taratibu, huwezi kuona matokeo yake. Kwa kijana wanaenjoy sana, lakini I'm telling you, muda unavyozidi kwenda kuna uwezekano kupata watu ambao ni viziwi. Alafu kwa watoto ni mbaya zaidi. Kama akiwa ni mdogo, uwezo wake wa shuleni kuelewa unakuwa mdogo. Unaweza kusema tumwombea na mapepo, kumbe issue umevunja kanuni ambayo Mungu aliweka. Kama jua linachomozaga asubuhi alafu linazama jioni, kuna vitu vingine of course viko kikanuni kabisa, kwamba if you break the principle, principle break you. Uweze ukavunja ile nguvu ya uvutano. Kwa hiyo it's all about understanding, ni kuhusu ufahamu. Ndio maana ukisoma Luka 11:52, Yesu alikuwa anagombana na wale waandishi walikuwa wanajua taarifa mbalimbali, akasema ninyi mmeondoa ufunguo wa maarifa. Umeondoa ufunguo wa knowledge. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo ni moja wapo ya madhara. Kwa hiyo unaweza kufundisha watu kwenye kanisa ukashangaa hawakuelewi. Baba mchungaji ukaanza kupata shida, watu mbona naelewa lakini hawaelewi. Sasa kwa imani twafahamu. Imani ni matokeo ya ufahamu. So faith is a function of nini? Of understanding. Si tuko pamoja? Kwa watu wako wakikosa ufahamu, maana yake hawana development ya kiakili. Kwa hiyo utajikuta watasema watoto ni watukutu, nimewaelekeza, nimewafundisha kwa wiki 52 kwa mwaka, kumbe changamoto kubwa tu kwamba tayari umekwisha kuwamaliza uwezo wao wa kufikiri. Sasa nikagundua kwamba kumbe tatizo sio kwenye kusikia tu bwana. Mimi nimeshangaa. Unaweza kuwa na hasira kwa sababu ya mitetemo. Mimi nimeshangaa kabisa. Research zipo. Kuna chuo kikubwa, kuna chuo kikuu fulani hivi cha tiba kiko Ujerumani. Kimefanya hiyo research na kikaeleza kabisa, kikaprove. Unaweza kuwa na hasira, matatizo ya moyo, ukapata mpaka stroke kwa sababu ya hii issue ambayo ni ya mitetemo. Mwingine anaweza kutoka kwenye mitetemo ukashindwa hata kula chakula. Sasa ndugu yangu, unawezaje kutatua haya mambo? Namna ya kutatua mambo ni kirahisi tu, si ndio? Kwenye simu yako, simu janja, karibia kila mtu hapa anafikiri ana simu janja. Kuna applications ziko huku ndani, nasema andika tu sound meter utaipata. Of course inaweza kidogo ikakupa error, lakini itakusaidia uweze kujilinda kwa namna moja au nini au nyingine. Vifaa vingine ndo kama vya kitaalamu kama sound meter. Na bahati nzuri nacho hapa. Hebu naweza kaonyesha kitu.
Sound meter level ni kifaa kama hiki. Huwa mimi nakitumia hiki. Unawasha, nikiongea utaona zile namba zinapanda juu na zinashuka chini. Kwenye video zangu kwenye online zipo hii kitu. Huwa unaitumia hiyo. Tuko pamoja? Lakini kuna njia nyingine rahisi. Ukikaa mahali penye sauti kubwa, ukisikia ile sauti kubwa, kuna kitu kama filimbi fulani utaisikia kwenye sikio lako. Ni kama ching. Sio ngapi sikia kitu namna hiyo? Ukishasikia hivyo, hiyo ndo dalili kwamba lo, umekwisha. Toka nje, nenda katulie, kwa sababu ili iweze kuwa kurecover. Sasa ndugu zangu, ni hivi, haya maarifa lazima tuyajue. My people are perishing because of lack of knowledge. Watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sio kuomba wala kufunga. Mungu aligundua kuomba na kufunga hawanaga shida. Watafunga siku 30, lakini habari ya information, kusoma Biblia, mziki wake sio mrahisi. Si ndio mchungaji? Reading, watu wengi hawapendi kusoma. Sasa maarifa ndio the key issues. Maarifa Kiebrania ni kuhusiana na information, taarifa, maelekezo. Ndio maana Yesu vitu vingine hakuhitaji kutumia nguvu ya kufunga. Alimwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo aliokoa muda wake wa kuanza kuomba, akaelekeza maombi kwenye ajenda nyingine za msingi, kwa sababu ile tayari alimpa tu taarifa shetani, hiki unachokisema kimeandikwa. That's the power of knowledge. You get my point? Tunaelewana watu wa Mungu? Okay, sasa kuna kitu ambacho nataka tukifahamu. Kumbuka hawa ni wataalamu wamekaa wa aina mbili, wataalamu wa afya na wataalamu wa mawasiliano. Wanasema hivi, haitakiwi kwa wiki nzima uzidi masaa 40 kama sauti yako ina volume ya 80 dB, dBA. Haitakiwi. Sasa siku hizi tuna ibada nyingi za asubuhi na jioni. Nenda, mimi nakwambia, I'm telling you, chukua sauti mitako, nenda kwenye ibada nyingi, weka pale karibu na speaker namna hii. Utakuta ziko kama dB sijui 90 na ngapi, 92, 98 mpaka 100. Sasa kama unaambiwa kwa wiki nzima haitakiwi masaa 40, that means kwamba kama dB 80 ni masaa 40 kwa wiki, ukiongeza tu tatu inakuwa masaa 20. Ukiongeza tatu tena ikawa 86 inakuwa masaa mangapi? 10. Kwa hiyo ukiwa na dB nyingi zaidi unapunguza kiwango chako cha masaa. Kwa hiyo take care. Si ndio? Ukisoma Zaburi 150 ule mstari wa 5 inasemaje? Unafahamu ile matoazi? Matoazi ni zile simbo, wale wa drum. Wangapi wanajua drum? Vile kama vimekaa kama kofia kwa juu, ukipiga hivi zile kelele high frequency, si ndio? Zile ndio matoazi zenyewe. Sasa ukitaka kuona upako lazima ukubali kusikiza ala za juu. Wale wanajua wala maombi ukitaka kuingia, si ndio? Isaya 30 ule mstari wa 29 na 30 nasemaje? I shall have song. Yaani ili umsikize Mungu unatakiwa uwe na nini? Na wimbo. Yaani kwa Mungu unaweza kaomba ukachukua muda mrefu sana Mungu kushuka. Lakini ukiimba tu anaketi kwenye sifa dakika moja tu ameshashuka tayari. Kwa hiyo muziki ni mzuri, lakini natakiwa uweze kutuponya, usituletee stress. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini mimi nataka nione nizungumze tu mambo machache hapa. Factor kubwa, usikae karibu sana na sehemu penye makelele. Sawa? Kama speaker iko pale sogea, ama kama unaona kelele inakusumbua sogea, kwa sababu unaposogea ile sauti iliyoko pale karibu na speaker na hapa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa jitahidi ukae mbali na nani. Ila jambo lingine mimi naona ni elimu. Elimu hii sio tu kwa mafundi mitambo, lakini elimu pia kwa baba zetu wachungaji. Kwa kweli elimu ni muhimu sana, si ndio? Saa nyingine kuna vitu vingine lazima unakuta, mfano kutokana na ule muundo wa sound umekuwa sio sahihi. Huku mbele ba mchungaji umekaa, si ndio? Hakuna speaker za kwako zinazokutazama, tunaziita monitor speaker. Speaker ziko zinatazama tu wale waumini, sawa? Na yule mtu anaye control, anayedhibiti zile sauti yuko huku upande ambapo watu wanasikia, na amesha set level yake vizuri zaidi. Sasa huku mbele, kwa sababu huna cha kusikiliza kinachokwenda kule, wewe unaona sauti ni nini? Ni ndogo. Ukishaona ndogo, baba mchungaji, naomba niseme tu kwa unyenyekevu, lakini kwa ajili ya maarifa, kwa sababu naamini upako wa Musa na upako wa yule bwana aliyepewa wa kutengeneza hema ni tofauti. Mungu akamdirect akasema, Musa una upako wa kugawanya bahari ya Shamu, lakini ndugu yangu kuna mtu nimeweka roho kule kwa ajili ya jukumu hili. Niseme tunaomba kwa unyenyekevu wote. Huko huko mbele nasema kwa jina la Yesu, wewe kijana wa mitambo huko, ongeza sauti, unaniumiza kifua, unaniumiza kifua. Sasa akiongeza sauti huku analia, wewe huku mbele uko salama. Sijui kama get my point. Sio umepata eh? Sasa kwa sababu hizi sauti ni physics, si ndio? Ile sauti nikiweka ikitazama mbele, yale maneno yenye usikivu yanaelekea mbele, kwa sababu masafa yakipanda juu yanakuwa more directional. Yaani maana yake yanakuwa naenda kwa upande mmoja, hayazunguki. Ndio maana ukiwa nyuma speaker utasikia bass, Ukienda mbele yake utasikia yale maneno ambayo yanakupa kuelewa speech. Kwa hiyo kuna tatizo la kuwa na mifumo ambayo imewekwa tu kiaina aina. Na mziki unakuta mfano kwamba ukumbi kanisa lina mita 30, si ndio? Watu wanafunga speaker mbili kama yule kulia kushoto. Alafu nataka ule mziki usukume kutoka huku mbele mpaka ufike kule nyuma. Ule ukuta, acoustics yake, mazingira yake ya kiacoustic namna haiko favorable, yani haina urafiki. Mziki unadunda kama mpira unavyodunda. Kwa ile kudunda kule nyuma wasikii, mbele watasikia kwa sababu wanapata zile sauti za mwanzo, sema direct waves, ndio? Ndio maana watu wanafikiri pia saa nyingine ukikaa mbele kuna upako zaidi ukikaa nyuma, kwa sababu ukikaa nyuma usikii kwa sababu ya reflections. Sio moja? Hiyo ni sababu ya kitaalamu. Inawezekana kwa sababu nyingine, naomba nisiingie sana huko, lakini hiyo ndio sababu ya msingi. Kwa hiyo ukisema unakimbia kukaa mbele na unaumia masikio, ukienda kule nyuma unapata shida kwa sababu namna mfumo ulivyo design uko sahihi. Jambo la tatu ni kupenda kununua vitu ambavyo ni bei rahisi kupita kiasi. Yaani kuna vifaa vya muziki ambavyo havina maelekezo ya zile level zake za sauti, majibu yake ya masafa. Cheap is expensive. Ukiuliza kwamba kipimo fulani hakipo, wamebandika tu majina hapo. Mimi nipende kushauri kama mtaalamu wa sauti, ninaomba mnunue vifaa kwa mawakala ambao wanatambulika kitaalamu, kwa sababu Shirika la Afya Duniani wakishirikiana na ITU wanatoa maelekezo kwenye vile vijitabu vyake vya manyo, wanaeleza kabisa madhara haya ni hivi na hivi. Hata simu, wewe ni watu simu ambazo hazieleweki. Simu inaeleweka ukiongeza volume zaidi ya 50% na kwambia lo, unaanza kuharibu nini? Masikio. Zinakupa alert kwa sababu hizi information zimewekwa. Nakumbuka hao ni wabobezi wataalamu duniani wanaotengeneza teknolojia mbalimbali, wamechanganyikana wakakusanya na watu wa afya. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania hiki kitu kimenipa shida sana, kwa sababu nikienda mahali pengine nikieleza na mimi natoa huduma ya muziki, hata DJ wengine hawanielewi. Sasa ukikuta DJ mwenyewe of course hizo nyimbo anazijua, mimi sizijui, nafanyaje? Ni mazingira makubwa sana. Na mtu aliathirika siku zote asikiage sauti ndogo, huwa anasikia tu sauti kubwa peke yake. Kwa atakwambia ongeza kwa sababu asikii, akiassume na nyie pia hamsikii. Kwa hiyo vipima sauti ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Naomba nimalizie tu kwa kusema vya kwamba kutokana na jambo hilo, kwa kweli mimi niliamua kuanza mapema kutoa elimu hii kuanzia mwezi wa pili, lakini pia nikasema ngoja niandike kitabu cha Kiswahili ili kuaddress, kuelekeza, kutoa elimu kwa watu ambao ni mafundi mitambo. Maana nikagundua pia mafundi mitambo wengi pia sio wote wanajua Kiingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo sio rahisi ya kubadilisha kutoka kwenye lugha zetu za Kiingereza kupeleka kwenye Kiswahili. Lakini pia nimshukuru pia Mheshimiwa Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, alihakikisha napambana hiki kitabu kikamilike kwa hali na mali. Akaniunganisha na BAKITA wakipitie kuona namna gani kinaweza kusaidia kwenye tasnia yake. Kwa kitabu hiki kina mwongozo, na NEMC mimi ni mtaji wangu mkubwa kwa sababu nimechukua reference. Kuna tafiti mfano ilifanyika na chuo kikuu cha Dodoma wakishika chuo kikuu cha tiba Muhimbili, walitafiti kwenye viwanda hivi vya nini vya kusaga vya nguo, wakagundua 58% tayari sasa hivi wana shida kusikia. Kwa this thing is very serious. Tuko pamoja? Huwezi kukua kuzidi kiwango cha fikra zako. Kama ukimzuia mtu kusikia, maana yake unamzuia mtu kukua kifikra. Na kama mtu hawezi kukua kifikra, maana yake maisha yake hawezi kwenda beyond what he understand. Nipende kusema kwamba nafikiri mpaka hapa nilipewa dakika chache, lakini ninaomba nitoe shukrani kwa ajili ya nafasi ya kipekee ya kuweza kutoa mada hii. Mimi natokea Beem Media Limited, ni mshauri lakini pia ninafanya trainings za mafunzo ya namna ya watu ya kutawala vifaa vyao vya muziki. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 20,000, lakini pia nitaacha pia kwa Mheshimiwa NEMC pia nacho. Nimefurahi leo kwa nitatoa vitabu viwili pia nao waweze kukipitia. Niseme Mungu awabariki sana. Nashukuru wachungaji, nashukuru wadau mbalimbali. Leo kondo wenu amesimama mbele yenu kuelezea mambo machache yanayohusiana na sauti zilizozidi. Asanteni sana.